Kwa nini nimesema Afrika? Hili jambo halikuweka dosari kwenye jamii, lakini kasema Ulaya. Ni hii sababu ya nini? Ulaya tunazira sana, kwa sababu hatuhitajiani. Kwenye Qur'ani akasema, kwa sababu innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru, wacha Mungu wanaweza wakaguswa na shaitani. Ibilisi anza akamgusa mtu mcha Mungu akateleza akafanya kosa, akamgusa mtu mwema akafanya kosa. Inawezekana walipotaka kumuua Yusuf, lakini ndugu yao aliwakataza, akawaambia msifanye hivyo, wa alquhu fi ghayabati ljub yaltaqithu ba'du sayyara, basi huyu ni ndugu yenu, damu yenu, muwekene kwenye kishimo, wamchukue wasafiri. Si nyinyi hamtaki awe nyumbani baba yenu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rahim alghaffar muqallib alqulub wal absar muqaddir al-umura kama yasha wa yakhtar mukawwir al-layli ala an-nahar mukawwir al-layli ala an-nahar ahmaduhu wa ashkuruhu wa fadluhu ala man shakarahu midrar. Namuhimidi Allah tabaraka wa taala, mwingi wa huruma, mwenye kusamehe sana, anayebadili nyoyo na hata macho pia, ambaye kapangilia kila atakacho anavyotaka na kukichagua. Mukawwiri llaili ala nahar, anayeingiza usiku kwenye mchana. Na muhimidi na namshukuru, na fadhila za Allah kwa mwenye kumshukuru humiminika. Uwe na tabia ya kumshukuru Allah kwa jambo lolote, na uwe na tabia kumhimidi Allah. Ukiwa hivyo, neema zake na fadhila zake zitamiminika usiku na mchana. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la muqaddir al-aqdar shahadatan tubawwi'u qailaha dar al-qarar. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-yammu yaminuhu idha su'ila a'ta 'ata'an la yakhsha al-ikhtar farraqa Allahu bishari'atihi al-muttaqina wal-fujjar hatta imtaza ahlu al-yamini an ahli al-yasar. Nashahidilia hapana mola isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika. Allah tabaraka wa taala, watukufu wa Kiislamu, ndo amepanga makadara na matokeo. Kila jambo linalotokea duniani Allah ndiye aliyelipanga, liwe libaya liwe lizuri. Haiwezekani umefanya jambo lako likapasi likatokea, isipokuwa Allah amelipanga. Watukufu wa Kiislamu, tujitahidi kuwa Waislamu na tuizingatie na tuikubali shahada ya Kiislamu. Ukifanya hivyo utaokoka kwenye nyumba ya kubaki. Kuna nyumba ambayo ni ya kubaki na kuna nyumba ambayo ni ya kuondoka. Hii tukoemo ni nyumba ya kuondoka, lakini kesho tutaenda kwenye nyumba ya kubaki, hakuna kuondoka. Ili ufaulu katika hiyo nyumba, inabidi uwe Muislamu na ukubali Uislamu na ukumbatie shahada ya Uislamu na uisome na ujue sharti zake na uwe muumini. Tofauti ya Muislamu na muumini, muumini ni mcha Mungu, pia anashahidia kwamba Muhammad ni mja wake, ni mtume wake, ambaye mtume huyu amejitahidi kwa nguvu zake zote na pumzi zake zote, akawa kiongozi wa Waislamu na akawafikishia haki na da'wa. Mtume ambaye sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya hii dini tukufu, alikuwa anajitolea kwenye mali zake, haogopi ufakiri, hadi ukitazama maisha yake utahisi kama alikuwa ni fakiri. Hivi mtu anayekosa nyumbani kwake chakula, wakeze wote hawakupika lolote, tunamhitaji sisi fakir? Hiyo hali imemtokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi mtu anampata mgeni, anakosa chakula cha kumpa, anaenda kumwazima kwa rafiki, tunamhitaji sisi fakiri? Hilo limemtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini huyo huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye ambaye imefikia hatua akawagawia Waislamu mbuzi 4,000, akawagawia Waislamu mbuzi 24,000, anawagawia kila mtu, kisha hakusimama hata mbuzi moja. Huyo huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifikia hatua ya kuwagawia msikitini, anamwaga pesa. Ukizitazama jinsi wanavyozizungumza katika vitabu vya ilmu, kwa hesabu ya Australia unaweza ukasema kama ni milioni 4 za dola ya Australia. Hasimami hata na dola moja. Huyo ni fakiri, sio fakiri? Lakini yote hayo aliyafanya akitumikia hii dini ya Allah tabaraka taala. Kwa hiyo na sisi tuna haki ya kuitumikia hii dini kwa kila mtu sawa na uwezo wake, ambao katika hivi vijiji wakitumikia dini yao kwa pesa yao wanayotumikia watakuwa wamefaulu, watakuwa walimuigia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fulani anatuletea dala 50,000, mwingine 20,000, 40,000, laki. Hatujakuwa na nyumba yetu ya mbinguni hapa. Na je, tukikaa vizuri hizo hela tunazikosa? Kwani Afrika tukitengeneza tukinunua manyumba si zaidi ya hizo pesa? Hatujataka kutumikia jamii, na kila mmoja wetu ataulizwa siku ya Kiyama.
Pesa tu ndogo ndogo za kulipia kimuswala kidogo, wanachoka wahamasishaji mpaka misipa ya shingo inaonekana, jasho zinawatoka. Waislamu, tumuigie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu mtume farraqa Allahu bishir'atihi almuttaqina walfujjar, kwa kufata hii sheria ndio wakajulikana wacha Mungu na waovu. Mtu akijihimiza na dini ya Allah tunamshuhudia huyo ni mcha Mungu, na mtu akiitupilia tunamhesabu si miongoni mwao. Kwa hiyo tukumbushane, watukufu wa Kiislamu, tuna kaka zetu, tuna baba zetu wako majumbani kwetu. Vikao kama hivi vya kuogota fedha za mbinguni wameghafilika kwavyo, tuwakumbushe ili siku ya Kiyama tusije kubanana kwenye mashati. Hakunikumbusha. Sisi tunajihimiza kuchangana na vijana kwenye michezo yao tofauti kwa kuwakogota. Kwa hiyo laiti tungekuwa tunajua faida za vikao kama hivi, tungekuwa tunakithiri kuwa wengi. Watukufu wa Kiislamu, kwa kufuata hii sheria, imtaza ahlul yamin an ahli al-yasar, ndipo watu wa upande wa kulia wakajulikana na watu wa upande wa kusoto wakajulikana. Yote hayo Allah ameyafikisha kwetu kwa kupitia kiumbe wake bora Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi al-akhyar, amma ba'd. Allah amsalie mtume wetu na masahaba zake na watu wa nyumbani kwake na wote watakaomfuata kwa wema na kwa kheri. Baada ya hapo, watukufu wa Kiislamu, sina nasaha kubwa katika darasa langu hili kama nasaha ya kuhusia nafsi yangu bila kukusahau ninyi nanyi, tumche Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ukimcha Allah tabaraka wa taala utasikia mawaidha na nasaha ambazo tutazungumza utazipokea, na Allah atakuwafikisha katika dunia, utakuwa mzuri, utakuwa mwema, na atakukinga na makosa ukiwa tu mcha Mungu. Na ukifanya makosa kama binadamu, Allah atakukwamua kwenye makosa na utakuwa mwepesi wa kurejea. Na ndio maana Allah kwenye Qur'ani akasema, innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru, wacha Mungu wanaweza wakaguswa na shaitani. Ibilisi anza akamgusa mtu mcha Mungu akateleza akafanya kosa, akamgusa mtu mwema akafanya kosa, inawezekana Sheikh. Lakini sasa tofauti ya mtu mwema huwa, tofauti ya mtu mwema na asiyokuwa mwema ni mbili. Ya kwanza, mtu mwema hujikwamua, hubadili. Hiyo ni tofauti ya kwanza. Na tofauti ya pili, mtu mwema hafanyagi makosa kwa maksudi, anafanya kwa kuteleza, hapangi kukosea, bali anaambiliwa hilo ni kosa, ameshafanya, ni kwa sijui, anasuluhisha, anabadilika. Kwa hiyo ukimwona mtu ana hizi sifa mbili ndio mcha Mungu. La sivyo, kama hauna hizi sifa mbili utatepeta duniani. Hata ukijiona kwamba Uko sawa, lakini umegeuka mtepeto. Kwa ushahidi, wale ndugu ya Yusuf walipotaka kumuua Yusuf, ndugu yao aliwakataza, akawaambia msifanye hivyo, wa alquhu fi ghayabati aljub yaltaqithu ba'du sayara, basi huyu ni ndugu yenu, damu yenu, mwekene kwenye kishimo, wamchukue wasafiri. Si nyinyi hamtaki awe nyumbani, baba yenu anamtanguliza, mnamhusudu. Kwa hiyo mwekene kwenye kishimo, waje watu wasafiri wamchukue wampeleke mbali, asiwe nyumbani. Wakasemaje? Uqtulu Yusufa, muweni, au itrahuhu arda. Mwisho akasema watakunu min ba'dihi qauman salihin, hamna vibaya kumuua, tutatubia. Maanake walipanga kufanya kosa. Ukipanga kufanya kosa ukakumbushwa ukaendelea, hilo ni tatizo likubwa sana. Watukufu wa Kiislamu, mada yangu leo ni kama jinsi kiongozi alivyoitanguliza hapa, ni mada haieleweki ukiona unwani yake, lakini tutakapoanza kuitembelea na kuipigia mbizi tutaielewa insha Allah. Idha kana ladaika ainani falimadha tara an-nasa biudhunaika, ikiwa ni kweli una macho mawili, ni kwa nini unawaona watu na kuwatizamisha kwa masikio? E wallah, watu wengi tunawatizamisha watu kwa masikio, hapana kwa macho. Amili nnasa bima tara minhum walaysa bima tasma'u anhum. Huenda hichi kipengele cha pili cha unwani yangu kitaanza kukufungua ninamaanisha nini kwenye mada yangu. Hii mada ni nyeti, itagusa vipengele vingi ambavyo vinazorotesha jamii zetu huku Ulaya, hasa hasa hapa Australia. Tukivigusa vizuri hivi vipengele tutafaulu insha Allah, kwa sababu hata mkadima wangu umeashiria kwa nini tunafeli. Amili nnasa bima tara minhum walaysa bima tasma'u anhum, amiliana na watu, amiliana na watu kwa yale ambayo unawaona kwayo. Tayari imeanza kueleweka mada yangu. Yaani mtu mchukue kwa jinsi unavyomuona, hapana kumchukua mtu kwa jinsi ulivyomsikia wanavyomzungumza. Tayari imeeleweka. Ndio mada yangu ya leo, na nitagusa vipengele vitatu nyeti ambavyo vinasababisha jamii zetu zisiendelei, lakini hivi vipengele nitapendelea tuvichangie mimi na nyinyi, tutavichangia. Nitarusha mpira kwenu. Nadhani kwamba hakuna mikrofoni ya pili, hilo litakuwa ni changamoto. Ingekuwepo tukaiweka kwa waumini ingekuwa ni vizuri zaidi, lakini pamoja na hivyo vyote tusikosi kufaidika kwa mchango wa hii mada, kwa sababu ni mada ya jamii, na mada ya jamii sintoimaliza mimi mwenyewe, sintoimaliza mimi peke yangu, kwa sababu mimi nitatoa dalili nyingi za Qur'ani na Sunna na visa vya masalafu salih, lakini nikikupasia mpira wewe ndugu yangu ukatoa dalili ya mazingira na mifano ya matokeo, tutawasaidia sana Waislamu tuko hapa katika ukumbi na hata ambao wanatufuata kwa mbali, kwa sababu katika kutembea tembea kwangu sana nimeona hili ni tatizo likubwa sana linawasibu Waislamu. Kwa hiyo mtu unavyomuona winje wake mshike hivyo ulivyomuona kwa macho yako mawili, hapana ulivyomsikia wanavyomsema. Wewe hujawahi kumuona mtu anakubadilikia. Kuna maneno yanasemekana mjini na yeye anabadilika. Sababu gani? Hakutazami kwa macho yake mawili, bali anakutazama kwa masikio mawili. Kitendawili changu kimetenguka na chemsha bongo yangu nimeichemsha. Tumefahamu mada, kinachobakia sasa ni kuanza mimi na nyinyi kuinakish, kuidebate. Kitu cha kwanza nitaanzia watukufu wa Uislamu katika vipengele vyangu ninavyokusudia, najiandae nitakapokupa nafasi ya kuzungumza, taomba unijibu kwa kurufaisha sauti na ujivinjari katika kujibu, usiwe na uoga, na hata ukibidi kutoa mfano, hata ukimgusa mtu ni katika njia ya kuboresha na kukosoa jamii, la sivyo hatuwezi tukakosoana na hatuwezi tukafika sehemu yoyote. Kwanza naomba kila Muislamu ajue katika jambo Allah ametuumba sisi wote, alitokea husda ili tukwaruzane. Kama hatuna husda hatukwaruzana. Hili ni jambo ambalo tunalo, sema tu tunazidiana kwalo. Ndio maana ukisikia mtu anakusema vibaya au mtu ana kujasusi, kuchunguza, au mtu anakudhania vibaya, au mtu ametoa siri yako, chunguza, kuna fungo la husda mara nyingi. Kwa hiyo ukishalijua hilo, ni wewe sasa kusubiria. Ukishalijua hilo, ni wewe sasa kusubiria matokeo yoyote yanayopatikana duniani. Isbir ala kaidi alhasudi fa inna sabruka qailu. Isbir ala kaidi alhasudi fa inna sabraka qatilu. Annaru taakulu ba'daha in lam tajid ma taakulu. Msubirie anayekuhusudu, kakusema vibaya, kachanganya mambo, msubirie. Ni husda mara nyingi imemtamkisha. Ukisubiria ukapuuzia, usingoje kulipa na wewe kumsema vibaya. Ukisubiria subira yako itamuua. Wallah, mtu anakusema vibaya, wewe unakaa kimya, ka lam yakun shay, kana kwamba hakuna kitu kipya kwako, na watu wanakuja kukuletea maneno, unawatazama tu hivi kwa macho kana kwamba hauwaoni. Basi ujue hiyo subira yako itamuua. We hauoni moto kama haupati chakula unajila moto.
Ukiweka nyama ukaisahau inaungua, inaichoma. Lakini kama hakuna kitu kwenye moto, wenyewe unajimaliza mpaka kuni zinaungua. Na ndivyo mtu gisi alivyo, na ndivyo gisi ishi hapa duniani. Ukimsubiria mtu basi ujue unammaliza. Hilo ni jambo la kwanza. Swali linakuja, ikiwa kwamba sote tumeumbwa na husda, na labda nitoe ushahidi ili nikuandae. Sasa nitakuuliza swali langu unijibu, usianze kuniambia nikupe ushahidi kwamba tuko na husda. Allah alipomteremsha Adam na Hawa aliwaambiaje? Ba'dukum li ba'dhin adu, teremkeni mtakuwa maadui. Ile aya ya kumtaja Adam na Hawa na Ibilisi, mtakuwa maadui, inaeleweka. Uadui ni baina ya Ibilisi na binadamu, lakini kwenye sura Taha aya ni baina ya Adam na Hawa tu. Ihbita kwa alifu ya wawili, maana yake nyinyi wawili mke na mume mtakuwa maadui. Uadui ndio sasa ile husda. Uadui wa mke na mume ni husda. Kuna wakati mume anakufanyia kakitu, unakaa unasema nitamlipa tu, hiyo ni husda. Wala aks, na kinyume chake, hiyo ni husda. Na magomvi mengi yanapitikana kwenye jamii ni husda. Swali linakuja, kwa nini Allah ametuumba na husda? Swali la pili, ikiwa tuna husda, ni lini mtu anapata dhambi kwa husda yake aliyoumbwa kwayo? Maswali mawili hayo. Swali la kwanza, kwa nini Allah tabaraka wa taala alituumba na husda? Sababu iko wapi? Swali la pili, ikiwa tayari tuna husda, imeshaumbwa kwenye nafsi, ili nisipate dhambi au ili nipate dhambi kwa ile husda iko nafsini mwangu, nifanye vipi? Au ni kitu gani kinasababisha ile husda yako upate dhambi kwayo? Kwa sababu Allah alikuumbia nayo kwenye nafsi, hata kuadhibu kwayo, lakini pako sababu za wewe kuadhibiwa kwa ile husda ni vitu gani vinasababisha ile husda uadhibiwe kwayo? Ambaye kuna jibu anijibie kabla sijataja majina. Kama utaanza swali la pili, karibu. Kama utaanza swali la kwanza, karibu. Narudia tena, kwa nini Allah ametuumba na husda, na ni kitu gani nikikifanya ndio ile husda nalipwa kwayo dhambi?
Hayo ni masuala ya kielimu, lakini masuala yatakayofuata baada ya hapo yatakuwa ni masuala ya kimazingira. Hili ndio swala la kielimu tu. Watu wenye kusikia madarasa sana wako wapi? Hili ni swali la watu wenye kusikia madarasa sana sana. Ukhti Shemsa Abdul Hamid, tujibie swali letu. Kwa nini Allah ametuumba na husda? Ukhti Tunda, unataka kujibu? Karibu.
Swali Mwenyezi Mungu ametuumba na husda juu atupime imani.
Alituumba na husda juu atupime imani. Jibu lako sahihi, juu atupime imani. Kwani husda ni nini? Husda si kufitinishana. Na Allah akasema waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitnatan atasbirun, nimewajalia muishi baina yenu kwa baina yenu, mfitinishane, msubiriane, na mkisubiria ndo imani hiyo. Mtu anakukwaza umsubirie, ndo imani. Swali la pili sasa, manake niboreshe swali lako au jibu lako vizuri, ni kwamba Allah ametuumba na husda, tukwazane, tusubiriane. Hiyo ni muhimu sana kwenye jamii. Kukosa subira kwenye jamii ndio tunaona mpasuko. Sio sisi hawa hawa ambao subira na kufitinishana ndiyo husda. Ndio maana Allah akasema waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitnatan atasbirun, nimekujalieni baina yenu kwa baina yenu muishi, mfitinishane, msengenyane, msemane vibaya, msubiriane. Sasa jambo la kukosa subira limeharibu jamii zetu, hasa hasa Ulaya, hapana Afrika, Ulaya. Sio sisi hawa hawa tuna gonjwa la kuzira, si ndio? Sisi gonjwa la kuzira, tuko kwenye jamii, mfano tuna kundi letu la Waislamu, tumekaa wanawake kwa wanaume, kundi la wanawake, kundi la wanaume. Hakuna watu ambao wamejitoa wakakataa kuonekana kwenye jamii, sababu kuna mtu alimsema kwenye lile kundi, sababu kuna mtu amemzulia. Hilo jambo lipo kwenye jamii, alipo Mjomba Kiza, hili jambo tunalitibu vipi? Jambo gonjwa la sisi tunazira, tunatupa jamii. Mimi nishakutana na watu, kabla sijakuachia useme, watu watukufu kwenye jamii, wanaheshima, wakipatikana watasaidia jamii, lakini amejitenga. Nini? Anakwambia nilikuwa nimeingia kwenye vitu vyao, lakini nikaona kuna uswahili mwingi, Uswahili kaenda mbali na Waswahili. Hili jambo tunalitibu vipi mjomba Kisa?
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Mimi nafikiria njia moja ya kutibu mambo hayo ni kuwa karibu na Allah, kupata mawaidha kwa wingi, kusogeza na Mwenyezi Mungu, kujua kama leo tupo, kesho hatupo, na subira ile ambayo iliyozungumza, tusipo Kurekebishana kwa mabaya kama jinsi tumezungumza, Mwenyezi Mungu katia fitna ili tuweze kufanya nini? Tupate zile thawabu za subira. Tutakapokuwa ni wenye subira, tutafanikisha kila jambo. Lakini walio wengi wamevuka sana na dunia, wamemsahau Mwenyezi Mungu na kujua kama kesho haya yote tunayoyatafuta tutayaacha. Sasa ni kuwahimiza sisi wale ambao labda alhamdulillah Mwenyezi Mungu kawajalia kuwa karibu ya Allah na kuwa uwape nasaha, huenda Mwenyezi Mungu akawarejesha
Shukran, shukran kwa nasaha zako hizo. Anasema ni sababu ya watu kuwa mbali na Allah, sababu watu kuwa mbali na Allah ndio sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni watu kutofata madarasa kwa wingi. Sababu ya tatu ndio lile lile tulianzia kukosa subira, kukosa subira. Haya mambo ni sahihi kabisa.
na dunia.
Na
Wengi wako kwenye dunia, inaweza kuwa sio mambo ya fitna, lakini amewekeza kwenye dunia sana.
nne, shukrani kwa kutukumbusha. Nne, amejibezi sana kwenye dunia akasahau akhera. Na hapo hapo hiyo sababu ya nne ndio nataka niigusie mimi niiboreshe. Kwa nini nimesema Afrika hili jambo halikuweka dosari kwenye jamii, lakini nikasema Ulaya? Ni hii sababu ya nne. Ulaya tunazira sana kwa sababu hatuhitajiani, kwa sababu hatuhitajiani, ndio maana tunazira sana. Kwa hiyo ni gonjwa kabisa tunalo la kuzira. Tuwafikishie ambao katika hizo sampuli najua ni wengi, warudi kwenye jamii, na sisi ambao tuko kama moteli tujitahidi kuwapitia na kuwapa nasaha. Tusisemi yule mtu mwacheni ndo zake. Tujikusanye kwenye jamii, tumtembelee yule mtu kwake, tumwambie ndugu, harakati za dini zinakuhitaji, na leo tupo, kesho hatupo, watoto zetu tunamwachia nani? Na Allah atamuuliza kila mtu alichokifanya. Hilo ni jambo la kwanza na tiba ya kwanza ya kuweza kuboresha hali zetu kwenye jamii zetu, na hilo ni jambo ambalo viongozi wanastahili kuwa makini nalo, ni muhimu sana kuwapitia watu ambao wamekosekana kwenye jamii na kuwapa mawili matatu. Swali la pili ilikuwa ni la kielimu. Ikiwa tuna husda, ni lini ile husda unaadhibiwa kwayo? Katika wanawake mmoja atujibu li swali, lini ile husda yako unapewa dhambi kwayo? Mkikaa kimya nyote, nitaanza kutaja majina. Nimeyahifadhi majina yenu wengi miongoni mwenu. Sasa Utatamani nisingejua jina lako leo. Mama Rama. Bora tuwape mikro nyinyi, asha mimi niseme kwa sauti, kwa sababu nina sauti kubwa insha Allah.
Wanaleta hivyo vifaa vyetu wale wasisikie kinachoingia
Sauti inafika kule kule msikitini, sauti inafika msikitini.
msikitini.
Kiongozi, ningepata kale kasoda karuje kale karuje kale karuje Fanta kamirinda
Kamirinda kale kata orange ile
hii sio ile ya ndani.
natoa ile ya ndani kwa sababu sauti inaenda kule.
Bora sasa ungepa wanawake hii asha mimi unipe ile ya ndani.
We naona hiyo
Ile siku inafika kule ndani. Nipe ile mimi. Na
Anaomba ukumbushe swali.
sawa sawa.
toka toka toka
Unafinya hapa hapa kwenye rushi. Unafinya kwenye rushi hapana hapa hapa kwenye rushi. Sasa itaanza.
Sasa itaanza. Sogea kidogo sana.
mwenyekiti sasa
Kinaika sote kama tuna husda. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la yanju almar'u min thalatha, hakuna mtu atasalimika na vitu vitatu. Hivi vitu vitatu ndio tuvipigie mbizi, kwa sababu ndio vimesababisha jamii zetu zisiendelee. Cha kwanza ni hicho, akasema hakuna mtu amesalimika na husda, hakuna mtu amesalimika na husda. Sasa swali linakuja, ili hiyo husda hiyo mpaka upate dhambi kwayo, ni kitu gani ambacho ukifanya unapata dhambi kwayo?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Hapo sijaelewa kidogo. Kwa wewe ama ni labda umenifafanulia kidogo hapo, sijaelewa vizuri. Samahani.
Sisi wote tuko na husda. Sasa haya, mimi hapa nimekaa niko na husda, napata dhambi. Ni kitu gani nikifanya ndio naanza kupata dhambi kwa ile husda? Sio mwenye unamzania kheri hapo kwa wenzako, acha atakurudishia wewe microphone ili ujifikirie. Si swali au jibu nalo karibu.
Kwa kama unasikilia wivu kwa chenye mwenzako anacho na kisikilia wivu, haufurahii maisha ya mwenzako.
Haufurahii.
Maisha ya mwenzako ana maisha mazuri tuseme mfano, wewe unaumia, roho inakuuma, ndio
Roho inakuuma, roho ina mfupa, inaweza kauma tu, kauma. Tatizo liko wapi?
unaongea, utaweza kuongea maneno mabaya.
Basi hilo ni jibu la kwanza. Hilo ndio jibu niko nataka. Jibu ni hilo. Iache roho iume, lakini ukiongea umeharibu mambo. Iache roho iume. Ukiongea tu Kwisha kazi. Jambo la pili, mpe mwingine mikrofoni. Roho yako imeumia. Kwa wanaume, wanawake tutasamehe kwanza. Kwa wanaume, roho yako imeumia, ukiongea unapata dhambi kule kwa kuumia kwako. Lakini kuna jambo la pili ukilifanya linasababisha upate dhambi. Nani katika wanaume atatusaidia?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Unaweza kuturudia swali please, Sheikh?
Tarudia sana, tarudia.
Tafadhali.
Leo ni muhadhara wa kusaidiana jamani. Huu muhadhara ni story, nadhani nipige na nyinyi. Acha ndio niwachie sasa mlango wenu wa maswali. Tuko saa ngapi kiongozi? Saa 9. Sinto wazulumuni. Wakati wenu wa maswali si wazulumuni. Saa nzima mtauliza, saa 2 mtauliza. Mtu unaweza kaona neema ya mwenzako ukasikia unaumia. Kimya kimya tu, hata kama kusema, lakini unasikia karoka na kanadunda. Ni jambo fulani ulikuwa unataka lakini mwenzako amelipata. Mathalan kama ni kazi, kuna kazi nzuri, amepata ile kazi, wewe hukufurahia. Inawezekana inatokea kwenye jamii. Au uongozi, ni kiongozi hukufurahia. Au yeye na mke wake wanaishi vizuri, au alipata mke mzuri, mume mzuri, mume mwema. Inatokea roho ikaumia, hilo haupati dhambi kwalo. Lakini ukizungumza libaya lolote unapata dhambi. Au unaona bana, waacheni na wenyewe bana, wapeni siku, unapata dhambi. Lakini pako jambo la pili ukilifanya pia unapata dhambi. Ushapata limoja. Hilo la pili ni kitu gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Mimi nafikiri dhambi kitu ambacho unaweza kufanya alafu unapata dhambi ni kusengenya. Unaumia alafu naenda kwa watu kumwambia mtu maneno ambayo umesikia kwa watu wengine labda hujafurahia. Mimi nafikiri kusengenya ndio unaweza kupata kuanza kupata dhambi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam. Kusengenya ndo jibu sahihi la kwanza kabisa ulipatia naibu kiongozi. Hilo ni jibu la kwanza, na ndio pointi ya pili inaharibu jamii, tutaizungumza baada ya hii. Kusengenya ndio jambo la kwanza linasababisha lile liliko kwenye roho yako upate dhambi kwayo. Jambo la pili ni nini?
Waingereza, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna mambo mawili, la kwanza ni kusema, alafu la pili ni faal au action, matendo.
Asante. Asante. Hiyo ndio sababu ya pili. Na mtu ukichukua mikro kitaka kujibu, sema vitu vingi. Ukisema vitu vingi ndio utapata jibu. Ukisema kitu kimoja mara nyingi utakosea. Action. Kitendo. Umetoka mpaka mguu mosi mguu pili mpaka kazini kwake shekhe, unaenda kumchomea utambi. Ile kitendo cha unachokifanya kile kinaharibu mambo. Kinaharibu mambo. Hayo ni mambo mawili. Nadhani hayata watokeni kwenye nafsi kutokamana na uslubu ambao tumefikisha. Kwa hiyo tulikuwa tuna uwezo wa kuyasema tu moja kwa moja, lakini kwa uslubu wa kuulizana yatabaki kichwani. Siku yoyote kwenye jamii utasikia roho yako imechukia kitu fulani au imechukia mtu fulani, libaki rohoni mwako, usisemi wala usitendi, hutopata dhambi, kwa sababu Allah ameshusha kwenye Qur'ani akamwambia Waislamu, Wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Chochote kiko nafsini mwako kificha au kikisema, Allah atakuhesabu. Malaika maswahaba wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, haiwezekani kitu kiko nafsini mwako unalipwa, haiwezekani, tutalipwa sisi wote dhambi. Aya ikashuka mwisho wa Suratul Baqara, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha laha ma kasabat wa alayha maktasabat. Nafsi haitokalifishwa isichokiweza, labda nafsi italipwa uzuri ikitenda kwa kuzungumza au kwa kufanya, au kibaya italipwa kwa kuzungumza au kwa kufanya. Kwa hiyo tujitahidi tuhifadhi dini zetu, na ndio maana hata wana wa elimu wakasema siku yoyote mtu atakunukulia tusi, yeye ndo alikutukana, mkamate, usimkamate mtu mwingine. Akija mtu akakwambia ya Allah amekutepetesha, aja kuachia neno, huyo ndo amekutepetesha, yeye mwenye akuletea maneno ndo mkamate. Tukifanya hilo jambo tutakuwa tumefaulu.
Dina.
Naam, tukifanya hilo jambo tutakuwa tumefaulu. Hilo jambo limetushinda kwenye jamii, tutaliweza vipi? Mzee wetu, mpe mzee wetu hapa atusaidie.
Rudia tena kidogo.
Tumeshindwa mzee. Mtu akikuletea maneno, mtu anamletea mwenzake, mtu anafika na panic, anambadilikia ule mtu. Tunafanya vipi kwenye jamii ili tuweze kufaulu katika maneno ya kunukuliwa? Hiyo swali la kielimu, hilo ni swali la wazee ambao wamesha diriki maisha ndio wanaweza kalijibu. Asha, hiyo ni nyeti sana kwa wanawake. Nataka niligeuze kwenye upande mwingine wa kulia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kawaida ukiwa kwenye jamii maneno kama hayo yanakuwepo, lakini kwa upande wa dini sijui zaidi, lakini ukiendelea katika upande wa jamii na kusuluhisha miongoni mwa jamii, mtu anakuletea maneno ya uongo au maneno yoyote yale kwa kuchonganisha mwenzake, wewe kama muhusika ambaye umeletewa huo ujumbe huwezi kuufanyia kazi. Unachokifanya, unaitisha yule mtu, unaitisha na yule ambaye ametuhumiwa, wanakaa pale wawili, kisha wanazungumza wakiwa pamoja, alafu nachukua mwafaka. Hapo ndio nakuwa umefanya jambo zuri kwa upande wangu unavyoona. Lakini mtu aweza kukuletea maneno alafu kayachukua kwamba ni kweli, na yule aliyeshtakiwa hujamsikiliza, kwa unasikiliza upande mmoja, hapo nakuwa yani hujachukua haki, na vile vile lile neno litasambaratika, hapo italeta uhasama kati ya jamii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Kwa matibabu makubwa ya pale ambapo ataleta mtu habari za mwingine kwako, utachofanya usiwi upande wa yule mtu. Leo tuko makundi makundi, huyu ni wa kwangu, habari yote kaniletea na kubali. Tunakuwa kundi moja tunamwekea bifu ule mwingine, lakini mzee anasema usifanye hivyo.
Watafute wale wawili waliogombana uwasikize. Usikubali tu kwa sababu huu ni kundi langu, huu ni wa kwangu, nimekubali yeye ameniambia ni kweli, kisha ukambadilikia yule mwingine. Waite wote, kaa nao, usikie nani mkosefu. Swali narudi kwa kina mama sasa. Ikiwa sasa huyo anakuletea ya kwako ulisemwa, unafanya vipi? Roa ile nitataja majina, utajutia kwa nini umeniambia wewe jina lako. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Cha kwanza, mtu akikuletea maneno ya labda umesemwa, cha kwanza unamuuliza ni kweli ule mtu ameongea? Akisema ndio ameongea, unamuuliza tukimuita hapa au tukimpigia simu tukamuuliza haya maneno umeniambia, atasema kweli kama ameongea? Akisema hapana, tusimpigie simu, labda ni ya uongo au nimeongezea. Wala akisema ye, tunaweza tukamuita tukamwambia kama ameongea, atasema kama ameongea kweli. Mnaweza mkamuita ule mtu alafu kamuita na huyo aliyekuletea maneno, mkakaa mkaongea, ukasikia kweli kama ameongea, alafu mkaombana msamaha, mkatafuta suluhu.
Jibu sahihi lizuri, lakini ndio anakuambia sasa mimi ni muongo na mimi ni muongo,
Siwezi kukubali maneno yake mimi moja kwa moja akisema kama yeye ni muongo, kwa sababu binadamu hajakamilika na kingine hawezi ukajua, kwa sababu ule mtu angekuwa yeye mwenyewe anaweza kuambia ingeonekana kama ni ukweli, ila yeye akisema kama amemtuma, mimi siwezi nikaamini kama huyo mtu kwa kweli amemtuma.
kwa hiyo mimi ni msutwa. Na ni rafiki yako, na wewe kuna wakati unamletea mambo yako, tangu leo na wewe ukiwa unaniambia maneno sintokuwa nakubali. Yeye kisa alivyosema ndivyo kisa ilivyo tukuwa kina mama. Maneno yakienda hivyo wallahi tutafaulu. Naam. Naam, naam.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nakubaliana na jibu ambalo limetoka huko. Hiyo inaweza ikawa njia ya kwanza, na njia ya pili ambayo ni sahihi, ukiona huyo mtu namna gani unamstop, tunakuwa mbali naye, unamwambia nashukuru kwa ujumbe ambao umeleta. Ikiwa wewe hutaki huyo mtu kumleta hapo, hata siku nyingine usiniletee habari yoyote ile ambayo unajua kama tukimwita yule muhusika hutokubali. Kwa hiyo nakuomba hata siku nyingine iwe mwanzo na mwisho, usijage unaniletea habari ambazo huna nazo uhakika, na nikikuomba muhusika hutomleta. Tafadhali iwe mwanzo na mwisho, usinileteage mimi na mwingine Muislamu yeyote, usiendi kumpelekea habari. Unamkanya hapo hapo, unakuwa unamkanya, unamsaidia, sio kumkanya tu, kumsaidia ili kesho kesho kutwa asiingie katika moto wa Mwenyezi Mungu. Ukijua tu kama sintomtaja huyo mtu, usiendage ukapeleka habari. Hiyo ni njia ya pili. Ima alete huyo mtu, ima asiletage habari ya uongo. Sijui kama unaweza ukanipa nafasi kidogo na mfano kidogo wa Bujumbura.
Nafasi ni ya kwako kabisa.
Naam, nataka hii ni japokuwa tunasema haya yako tu hapa. Hii sio mada ya hapa. Nafikiri na Afrika haya yapo. Tulikuwa na business na watu. Hiyo business tunachangia na watu wawili watatu. Akawepo mmoja Muislamu ambaye alikuwa na wateja. Wateja hizo business tuko watu wawili, mimi na rafiki yangu. Sawa sawa, mimi na president hapa Isa ana business na mimi na business. Yeye huyu president business yake inafanana na yangu, lakini sio hapa Australia, ni Afrika. Ana business inafanana na yangu, ana watu wake ambao ni wateja wake. Kati ya hao wateja wake hao, huyu mteja mmoja huyu Ambaye ni mtunge ni, tafadhali kutunga mkono na pesa wa vijana Rama. Alikuwa ni mteja wa Bwana Isa ambaye ana business kama hii yangu. Sasa huyu Bwana Rama alihitaji Isa amuongezee hela katika biashara ambao wanafanya huko, sijui naeleweka vizuri Akienda kwa Bwana Isa, Sheikh Isa, unajua Kiza yuko na business kama yako, yuko anakuja kuninegotiate mimi nimpe hiki kitu hiki, kuna bidhaa alikuwa nayo.
sana.
Sasa kwa hiyo kama unipandishie hela, unipi hela zaidi, hii bidhaa naipeleka kwa Kiza, ambapo ni uongo. Sijawahi mimi kuongea na yeye Rama. Yule baba ambaye ni Isa, roho ikamuuma. Kumbe Kiza na gisi ninavyomwaminia ni mtu mzuri Muislamu, kumbe Uislamu wake ni feki. Bahati mbaya huyu Isa alikuwa ni pasta, huyu ni pasta. Mimi ananishutumu Uislamu, akafikia kunishutumu. Kumbe Waislamu ndio gisi wanachuki. Anaingia kwenye mgongo, anakuja kwa Rama kumuomba nini? Kumuomba hii mali ili afaulu yeye, mimi niumie. Uislamu gani huyo ambao upo? Mimi nikatoka nikaenda kwa rafiki yake na Isa. Nikaenda kwa Isa nikamwambia Bwana Isa, mimi sijaongea kitu. Nilisikia hizo habari hizo. Nikamwambia Isa, mimi sijafanya hicho kitu. Huyo mtu kanizingishia huyo baba hajasema kweli, mimi sijamuomba chochote kile. Sijamuomba chochote kile. Na haya yanaweza yakawa ni mafunzo ya sisi jamii hapa. Ni mafunzo yanaweza yakawa hapa kwa sababu ya haya masuala ya madaycare, sijui ya madisability yanafanana fanana kama hivyo. Kwa kusema wayaelewe vizuri, mimi nikamwambia Bwana Isa, mimi sijaenda kumuomba mtu, sijamuomba chochote kile. Isa katia bifu na mimi akawa hanisemeshi. Nikamfuata rafiki yake na bwana nani na Rama, huyo ambaye alienda kunichomea utambi kule kwa Isa. Bwana, mimi ndugu yangu, nenda ukamwambia rafiki yako ameshanichonganisha kwa Bwana Isa, anasema mimi nimefanya kadhaa wa kadhaa wa kadhaa kwa Isa. Mimi sijawahi kuonana na Rama hata siku hii moja. Huyo rafiki yake akasema hapana, kama hawezi kukuzingishia huyo. Mimi kisi namjua Rama. Ikiwa kweli alisema hayo maneno, mimi nitakupa 500. Nitakupa 500. Nikamwambia bana, basi nakuruhusu, nenda ukamuulize, nina uhakika wa 100 kwa 100 aliyasema. Mpaka leo tunazungumza hajanirejesheaga jibu kama aliendaga kumuuliza. Nikiwa na maana alimwambiaga akasema haya niliyasema. Kwa kutafuta hela alikubali kunizalilisha mimi, akanikosanisha na Isa ili ule Isa amuongezee hela, akatamka jina langu mimi. Na mtuma rafiki yake akasema huyu rafiki yangu hawezi kusema maneno kama haya. Akiwa aliyasema mimi nitamuuliza, nitakupatia 500. Alivyokwenda ilikuwa ni kwa heri, mpaka leo hajarudiaga kuleta mrejesho kama waliongeaga wala wakuongea. Salamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaykum salam.